Nisamehe sehemu ya 33. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 32 tulisha pale ambapo Joyce alikuwa anahitaji kuzungumza jambo lakini akasita. Nikamsihi tu kwamba azungumze. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 33. Ninapokumbuka maneno ya Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitakatifu kwamba endeleeni kuvumiliana na kusameheana kwa hiari, hata ikiwa yeyote ana sababu ya kulalamika juu ya mwingine. Napata ukakasi kuendelea kusema sijakusamehe, napata ukakasi. Naweza nisijue yote Hans, lakini siwezi kutojua kwamba nakupenda. Siwezi. Nakupenda sana. Nakupenda sana Hans. Moyo wangu siku zote uliendelea kuwa kwako. Moyo uliendelea kuwa upande wako. Na kule ugenini ulibaki mwili peke yake. Na hata huyu mtoto niliyempata ni nguvu ya nyama tu ya mwili na sio moyo Hans. Nimekusamehe. Nimekusamehe Hans. Namba tuianze sifuri kuitafuta moja. 10 ya moja na mbili si bora kuliko moja ya sifuri. Nakupenda Hans. Alimaliza maneno hayo huku akiwa ananikumbatia kwa nguvu sana, sambamba na kuanza kulia. Alilia sana, lakini safari hii haikuwa tena kilio cha huzuni, badala yake kilikuwa ni kilio cha furaha. Kilichofuata pale ilikuwa ni kunyanyuka na kuondoka. Safari ilikuwa ni ya nyumbani nilipokuwa naishi na Hasani. Aliamua kuniachia geto siku ile. Joyce hakuanza kukumbuka kwamba alikuwa na mtoto, tena alikuwa ni mdogo. Ilikuwa ni kama ndio kwanza tulikuwa tukianza mahusiano. Aibu ilikuwa inatawala juu yetu. Njia nzima tulikuwa tunatembea tukiwa kimya tu, hakuna aliyekuwa anazungumza. Tulikuwa kimya tu njia nzima. Mpenzi, kwa mara ya kwanza kabisa nilipokuona niliogopa hata kukuambia. Na hata nilipokuambia niliogopa kukupenda. Nilipokupenda sasa, naogopa mno kukupoteza. Naogopa kukupoteza kwa mara nyingine. Kusema ukweli, siko tayari kabisa kukukosa katika maisha yangu. Yalikuwa ni maneno niliyokuwa nimezungumza kumwelekezea Joyce aliyekuwa amelala juu yangu. Wote tulikuwa watupu kabisa ndani ya chumba cha Hassan. Joyce alinitazama usoni akiwa na tabasamu. Alikuwa na tabasamu Joyce. Niliendelea kuuchezea mwili wake huku nikiwa nautazama uso wake ambao haukuniisha hamu kuutazama. Nilikuwa namtazama tu. Joyce, nilipaza sauti ya upole kumuita. Abe, aliitika kwa sauti iliyokuwa imetulia tuli. Nakupenda sana Joyce, sana. Naweza kuishiwa maneno ya kukuambia. Naweza kuishiwa hata utani pia. Naweza hata kuishiwa chaji, lakini moyo wangu hauwezi kukosa nafasi ya kukuweka. Hakuna. Nikashuhudia machozi yakidondoka kutoka katika macho ya Joyce. Alikuwa analia. Machozi yako kwangu ni ya thamani sana. Kumwagika chini sitaki asilani. Ni kipi ninachoweza kujivunia zaidi ya upole wako? Kipi? Licha ya upole ulionao, lakini pia hata upendo wako ndio kishawishi kunifanya nikukumbuke siku zote. Hebu jiulize, kuna wanawake wangapi katika ulimwengu huu na bado sijatamani kabisa kuwa nao, lakini ni wewe. Hiyo yote ni kwa sababu nakuthamini na kukujali, na ndio maana neno nakupenda halikauki katika mdomo wangu. Nakupenda. Joyce alikuwa analia tu, na tena mara hii alikuwa akilia kwa hisia. Alikuwa analia tu, alikuwa analia sana Joyce. Hans, aliniita Joyce. Maneno yako yananifanya nijihisi mnyonge. Yaani kuzaa na mtu mwingine nje ya penzi lako kunanisuta Hans. Najisikia vibaya. Usijali.
Usijali kabisa Joyce, imeshaandikwa hatima yetu. Cha muhimu ni kuwa tuko pamoja tena. Akanitazama akiwa na tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza tena. Penzi langu kwako ni la milele. Nitakuhifadhi katika moyo wangu siku zote za maisha yangu. Uwe wangu na mimi pia niwe wako daima. Nakupenda sana Hasi wangu, nakupenda. Akaniachia busu zito kwa kugandisha lipsi zake kwenye lipsi zangu kwa muda. Alinipiga busu Joyce. Mara akajiinua kutoka juu yangu kwa nguvu kwa akiwa anafikisha titi lake moja kuzuia maziwa yaliyokuwa yanatoka. Bali jiinua Joyce. Yo, vipi tena? Nikahoji huko nami nikiwa nanyanyuka kumtazama. Nahisi Winnie analia huko. Bali zungumza huko akiwa anaendelea kufikisha titi lake lile. Umejuaje sasa? Akanitazama akiwa na tabasamu baada ya kumwachia swali lile. Hii ni elimu anayoijua mama peke yake. Hebu nipishe huko, ujue wewe ili iwaje. Akanitania Joyce, nikamvuta na kisha kumdodoshia tena katika mwili wangu. Dansi bwana, niache, nitakumwagia maziwa. Joyce alizungumza akiwa anajaribu kujikwepesha katika mwili wangu. Nikamgeuza na kumweka yeye chini. Nikamtazama usoni alipokuwa ametulia, naye akanitazama pia. Nikamuita Joyce. Nilimuita vile. Akanitazama huku akiwa anaitika kwa sauti ya chini. Unajua kwamba kuna kitu kinachotoka katika mwili wako kikanikera. Yaani haya maziwa natamani hata niyabue ili nipate utamu wako halisi kutoka ndani. Kwa hivyo usijali. Alibaki akiwa ananitazama huku asipate la kuzungumza. Alikuwa hana cha kuzungumza Joyce. Switi, ulivyoumbika wengi wanateseka juu yako. Najua wanakusumbua sana. Ni vyema usiwakubalie. Ukweli ni kwamba umebarikiwa, uzuri umeshushiwa, na dhati ya penzi umetunukiwa. Yaani kama kuna kitu nisichokipenda na kinaniudhi kweli kweli, ni kukatisha penzi lako. Nakupenda sana Joyce wangu. Nilizungumza huku nikiwa nachezea shingo ya Joyce aliyelala chali. Machozi ya furaha yalikuwa yanamtoka. Mara baada ya pambe nyingi za kimahaba, nilimnongoneza sikioni. Nilimnongoneza Joyce. Joyce, inabidi urudi nyumbani kwako. Mtoto atakuwa amekumisi. Hapana Hansi, hapana. Siwezi kukuacha wewe Hansi. Siendi. Alijibu Joyce akiwa analia. Alijibu akiwa analia vile. Alijibu tu vile akiwa analia. Nilimtazama kwa mshangao sana. Joyce, una nini lakini Joyce? Ni kwa nini unafanya hivyo? Ni kwa nini unafanya hivyo? Hansi, yule mtoto ni zao la usaliti wangu. Najisikia aibu sana kukuacha wewe kumkimbilia mtoto aliyetokana na huo usaliti. Alizungumza huku akiwa analia. Alikuwa analia Joyce. Joyce, hivi ni kweli umesamehe aliyopita? Akatikisa kichwa kuitikia. Haujasamehe kwa dhati wewe. Haujasamehe. Na kama ungekuwa umesamehe, basi hili nalo ungelisahau vile vile. Joyce, kumbuka kwamba yule ni malaika. Hajui lolote. Hana kosa. Hebu makosa yetu tusiwabebeshie watoto zetu. Nenda Joyce, nenda. Mara baada ya kumbembeleza sana kwa muda mrefu, akakubali kuondoka kishingo upande. Tukajinyanyua kitandani pale na kuchukua ndoo ya maji na kuelekea bafuni. Mara baada ya muda tukarejea tukiwa tushaondoa uchafu wote katika miili yetu. Tukazirejesha nguo katika miili yetu hadi tunaondoka. Ilikuwa ni saa 7 kasoro usiku. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 33 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 34 ndani ya Nisamehe.